Nilienda kwa shamba, wakaniletea watoto kwa shamba, watoto watano. Watoto wote wanalala tu usingizi, mtoto mwenye unagusa analala tu, mwenye unagusa analala tu. Nikapigia sister yangu simu nikamuuliza, oh, ni nini imeendelea huko, mimi watoto wako wanalala. Ananiambia ati watoto wamekunywa maziwa yenye tumeuziwa si maziwa, maziwa labda ni dibu.
Ni simulizi ya Pauline Nekesa, mama wa watoto sita wa kati ya miaka 3 na 14. Wote wamelazwa katika hospitali kuu ya Kitale baada ya kunywa chai ya maziwa yaliyokuwa yametiwa sumu. Watatu wamo kwenye chumba cha wagonjwa wa mahututi. Chanzo cha masaibu haya kinasemekana kuwa mzozo baina ya muuzaji wa maziwa na mwajiri wake. Baada ya ugomvi kuzuka baina yao, inasemekana kuwa muuzaji wa maziwa aliamua kutia dawa ya kuua kupe kwenye maziwa. Na hapa ni dhahiri kwamba wapiganapo fahali wawili, nyasi ndizo ziumiazo.
Wengine wameweka kwa oxygen. Sasa hatuelewi ni labda si dibu ama ni tibu, hata hatujui ni nini mbaya.
Ni familia 7 zilizoathirika na mkasa huo wa jana asubuhi, na tayari washukiwa wametiwa nguvuni. Tom Wanjala, Citizen Nipashe.